Wewe unazungumzia sherehe, tajiri yoyote au kiongozi. Unajua kwa nini wabunge?
Na zile pesa, ngoja, zile pesa wale yani kwamba kwa sababu mimi watu wanasemaga atutembei na hela, lakini matajiri yani zile pesa, yani Medi bosi msimamizi nini nini nani msaidizi wa bosi ni kuingia kwenye gari anatoa pesa, anakuja anatoa. Yani mimi nashangaa, yani wanatembea nazo zile pesa.
Yaani kwa kifupi ni kwamba tajiri yoyote akitaka kutoka nyumbani lazima atoke na budget ya kwenda kuombwa.
Bajeti ya
Hivyo nadhani Mo Dewji, Bakhresa, haya nani mwingine? Mo Dewji, Bakhresa, GSM yule, hata Diamond,
GSM, Diamond, nanili huyu Mzenji.
nani mwingine? Mzenji. Hawa wakitoka lazima watoke na hela. Kwa sababu gani? Watakaposimama watu wakiwaona tu wanataka nini?
Wanataka hela.
Bosi sielewi. Haya, kwa mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bosi sielewi bana, sikukuu na watoto. Haya bosi, wewe watu wanakujua wewe ni tajiri, afa nakulilia shida, usipotoa unaonekana bosi mchoyo wewe. Kwa hiyo
Kwa kumbe zile pesa wanakuwa tayari nyumbani washajua kwamba
washatoka na budget kabisa. Yani kwa maana mimi leo natoka, wasaidizi wao wanajua kabisa bana, bosi leo unatoka, lakini lazima kuwa kuna chochote kitu hapa.
na kwa zile pesa ambazo tunaona msaidizi kaenda kuchukua kwenye gari zinakuwa zishaekwa budget tayari.
Zishapangwa zile. Zishapangwa. Ni mtu abiba, mimi natoka na milioni 10 leo. Katika milioni 10 wewe msaidizi unabeba, nasikiliza. Nikwambia bana, hebu mpe chochote. Kama sijataja figa, mpe tulizozipanga, labda kama tumepanga laki laki, mpe laki.
Mpe laki.
Lakini nikikwambia bana, hebu mpe 500,000 huyo, mpe 500,000.
Mpe.
Lakini kwa bana, hebu muangalie chochote, wewe mpe tulichokipanga hicho, labda kama ni 50,000.
Kwa wanakuwa wanajua
So wanajua tajiri yoyote akitoka lazima atoke na pesa kwenda sehemu za kwenda kukutana na watu ama sehemu ambazo ataonekana.
kwenda sehemu kama hizo.
Watu watazingira gari yake, akishuka watu watamfuata.
Salam. Salam hatoi. Yule jamaa hatoi. Hata mzingire gari hatoi hela.
Salam ni meneja yule.
Lakini si ana hela.
Wewe unajuaje? Kwa sababu kuna mameneja yuko yeye, yuko Tale.
Okay.
Japokuwa Tale sasa ni mheshimiwa. Wako mameneja wengi tu.
Okay, sawa. So mimi nikaa nashangaa yani magari yanafunguliwa ya viongozi
Alafu kitu ambacho kijue, yani bosi yoyote, tajiri yoyote atembea na hela mfukoni.
eti ya viongozi za mabosi.
Yaani kwamba ngoja niingize mfukoni nikutolee pesa nikupe. Hamna.
Nasikia mambo ya ushirikina. Yani wewe Medi, kama wewe ndio tajiri, mimi ukinipa hivi hela mkononi mwako, mimi ile hela naweza ningeenda kukurogea.
Yaani unamroga tajiri, mtu ana hela nyingi kama Bakhresa, wewe unamroga nini?
Naenda kukuroga kila ukiniona unipe hela, unipe hela.
Ah, yani kama chuma ulete au? Hapo ndo maana mabosi wengi, matajiri wengi hawatoi hela cash.
Akupi hela hivi mkononi.
Nenda kwa msaidizi pale.
Nenda kwa msaidizi. Makame, mpe hela. Eti Makame. Don Fumbo.
Ah, hata kwa Diamond pia nani, si ndo Makame anaitwa huyo, kwamba mtu akitaka bae muone Makame akupe.
Wanajua, wanajua. Kwa hiyo sasa hapa ukikuta basi hao mabosi mimi naona wana wakati mgumu sana.
Of course wana wakati mgumu kwa sababu kila anapotaka kutoka lazima awe na budget.
Awe na budget. Alafu mimi ulichonifunza kwamba okay fine. Mimi sasa hivi nikikutana na bosi yote nitamuomba tu hela kwa sababu najua kuna bajeti yetu ya sehemu ambayo tunaomba.
Si mpaka ukutane naye. Yaani unakutana mtu unaenda tu unaomba, wapi unakutana naye?
Lugumi achanganyiki na watu Lugumi.
Lugumi yule hivi na yupo kwenye list ya matajiri?
We.
Au ni mtu mwenye hela tu? Line yako nini? Mbona kama unasisitiza hivi?
Ndugu yangu.
Yupo kwenye list ya matajiri au ni mtu mwenye hela mwenye moyo wa kusaidia watoto yatima?
Inakwambiaje? Lugumi ana pesa. Hivi unajua ana pesa? Hey.
Biashara gani anaimiliki? Mimi sijui biashara ambayo anaimiliki kubwa.
Wewe ishia hapo hapo. Okay, so hawa watu jamani wanapitia wakati mgumu sana, si ndio?
Kiukweli. Na pengine kuna muda mwingine wanatamani waishi maisha ya kawaida lakini haiwezekani, ndio Mungu kawapa kabisa.
Lakini mimi nilikuwa si kwa akitoka nyumbani, yani hiyo ndio unaniambia. Yani tajiri akitoka nyumbani anatoka na budget kwamba hii ya kina Dini.
Tajiri akitoka nyumbani anatoka na budget wewe. Na akitoka kwa dharura siku akijichanganya, utasikia hebu nenda pale kwa wasaidizi wangu, andikisha hapa afu utajua tunafanyaje.
Ujue hapo ndo kwa bahati mbaya.
Hapo hajatoka, hapo alitoka labda kuna emergency zilitokea au alitoka ameenda maeneo mengi, budget hela imeisha kwenye stock, kwa hiyo hana cash muda huo.
Nani yule Engineer Hersi yule wa Yanga yule.
Engineer Hersi naye ni mtu wa kutoa sana.
Yule ni anatoa sana yule baba.
Ni mtu sio tajiri lakini ni mtu ambaye watu wakimuona wanataka waokote.
Anatoa. Mimi mwenyewe ni mtoa, yani sio shida zake.
Na ni mtoaji vile vile. Yani ni mtoaji.
Anatoa na kutoa kwake sio 50,000.
Anatoa hela nyingi?
Yeah. Laki mbili, 300,000.
Shai kupewa nini?
Yani ni wewe tu na hiyo siku nyota yako.